Karibisha Anabenta na Kioi.
Unaongeanga na kunyamazia, utakanyangana nalo.
Wacha kujifanya mjinga. Umesikia? Wacha unakanyanga nani kiwete wewe?
Sikuogopi Peter. Wewe unadhani kuogopa?
Unakanyaga nani?
Tapuru.
Kiwete wa akili.
Wewe sikuogopi.
Wewe ni kiwete wa akili anapenda.
Unaongea tu macho, wakati tunakunyamazia nadhani ni wajinga.
Mea akili, enda lea mtoto.
Kwenda huko umee ngoro na ujaze ngoro kwa suruali na uko obsessed na sisi.
Mungu ndiye alikupea, Mungu ndiye alikupea mtoto. Hata akue kilema, akue kiwete ni wako.
Kwenda huko unakulanga watoto. Unataka ndio watoto hapa tunakulanga watoto huko wewe, ghasia wewe.
Umesikia Mrs. Kaswende? Bado unasambaratisha Kaswende Nairobi yote.
Ulikuwa unadhani kuogopa? Na nitasambazia hadi babako.
Unataka kubadilisha hii Nairobi yote na Kaswende.
Nitaletea hadi babako. Babako nitamletea hiyo kaswende.
Anapenda ni mara ya tatu umepikiwa kaswende.
Niwaletee bibi yako apigane vizuri na babako.
Wiki ulikuwa na rafiki yako mwanaume. Wiki mzima kwa nyumba kwa sababu ya kunuka tu bado.
Sikuogopi. Nitadinywa vizuri kuma ni yangu.
Anapenda.
Kuma nitapeana vile nataka.
Nitaenda izunguke kama ya ng'ombe ikizaa. Madam Kaswende.
Kuma vile nataka nitapeana.
Ni utazunguka
Baada ya hapa nitawapa reason kwa nini Peter Kioi na Anabenta wanapigana. Ndio maana nimewaletea kwanza hii msikilize. Tukitoka hapo nawapa next. Msinifundishe kazi yangu. Thank you.
Yangu nikitaka nitapeana bure, nitapeana bure.
sasa dunia uchoke. Anapenda siuende ulie uende ulie watoto.
Pia
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Magazeti. Tofauti na hapo ningesha kupeleka Shakahola huko unapoendaga huko. Kichwa chako tafikiri mbuyu unaota. Haya, tap tap the screen guys, tapuru tapuru tapuru. Naomba kuingia kwenye mood. Wote wote niingize kwenye mood, nipeleke vacation Dubai huku niingize kwenye mood nikiandaa namna chai itakapoanzia. Thank you, thank you wote wote. Zenu majirani popote mlipo duniani, kwa majina naitwa Jenerali Otisi Babalao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, Mjaluo kutoka Bondo. Ni mmoja peke yake, Mzanzibari kutoka Bondo, ni Babalao. Ukipenda niite Mr. Smile, ukipenda niite Bolingo Nangai, ikikupendeza zaidi niite kipenzi cha walimwengu, kipenzi cha watu, unshakable. Ndo mimi mmoja, ukinichokoza nyuki zinakudunga. Majirani, ukipendezwa zaidi niite jina lolote ambalo unajihisi linanifaa kuniita, as long as linakufurahisha wewe, it's up to you. Naomba kuwakaribisha wote ambao mmeingia, nasema karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, mjisikie mko huru. Hapa hakuna kublock watu, hapa mambo yanavyokwenda, ukimchokoza host kipenzi cha warembo, ndipo utakapogundua kwamba nyuki zinatengeneza asali na sio chumvi. Ndipo tutakufufua wewe na watu wa kwenu, tukikupeleka makaburi ya Shakahola, tukitafuta na pasta au shehe aliyekutoza tabia mbaya. So majirani ambao mmeingia sasa hivi hapa, tunaomba muweze kubehave. Hapa tuko kwa ajili ya kurelax, kuweka mind chini, hakuna vita inaendelea hapa. As long as umekuja na roho yako nzuri, tunaomba uweze kufocus. Na kama wewe ni shetani umekuja na roho chafu, kuja hapa. Kuna mtu ni mblock. Kula block ya mkundu chaka. Pu. Mungu alikunionyesha wewe. Yaani ghafla binivu, yani nilivyostopisha tu kusoma nikakuona. Angalia namna kinakuramba. Unajiachia achia, unajiachia jeshini wewe. Ikiwa nimekuambia uniite jina ambalo unalitaka, unakuja unajiachia. Una akili timamu wewe? Au umefikiri uko kwenye zile platform ambazo mnajiachiaga, mnaandika nonsense olundumeru guoko. Hemu andika tena. Nimeshakuambia naitwa Babalao Jenerali Otis, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote kwa mtandao. Sasa we jichanganye, nikikwambia eti andika jina lolote ujichanganye, afu uandike jina lako unalijua wewe, afu nikupate Shakahola direct. Mburukenge wewe, mbuzi wa blue. Hemu ongea tena. Andika. Usijisikie uko huru sana. Usijiachiachie. Hapa si zile platform za huko za kujiachia. Unaona my love, hehe, my love. Usijiachiachie sana. Ala. Habari zenu, habari zenu majirani popote mlipo. Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Mwanamke mmoja aitwaye Sandra kutoka Germany aamua kwenda kufanya operation majirani ya kuondoa kinembe na kuweka tarimbo au kuweka semenya baada ya kugundua kwamba alikuwa akitumika kwa muda mrefu ya kupeana kasusu kwa wanawake ambao walikuwa wakimnyonya vibaya. So ameamua Sandra kwamba yeye ataamua kwenda nalo, na hiyo kasusu yake ilivyobadilishwa kuwa tarimbo ni mwendo wa kuwadinya mpaka kieleweke. Sandra, sina mengi ya kuzungumza, naomba uweze kuchukua mic utueleze namna ulivyobadili jinsia yako ukaondoa kinembe kuweka tarimbo. DJ Wotowoto, tupeleke mtaratara. Thank you.
Hoja mimi kumangu sahii wametoa.
Eh?
Nilienda hospitali.
Eh?
Wametoa sahii na ikiwa nini? Unaona masemenya yako baby, kuna video na kutumia video.
Eh?
Nataka uone venye masemenya wako. Ushaona semenya?
Sijaona.
Semenya. Wale wenye wale semenya nini kwa kizungu? Sijui semenya.
Eh?
Hujui semenya?
Sijui.
Wale wasichana wako na kamboro kadogo na kakuma.
Mama.
Wako na viumbe viwili hapo chini.
Ehe.
Sasa mimi nimeenda wakatoa hii kumangu akaniwekea kamboro kadogo. Ni kadogo yani kadogo hivi kanaweza kukutekerenya kocha kocha hivi, yani akadinyi hivi.
Ala.
Haiwezi kukudinya but inaweza kukutekerenya. Sasa sina kakuma. Mtu akiniambia basi sijui kuja nikudinye, mimi ndo naweza kukudinya sasa.
Eh.
Niko nako kadude kamekwa.
Mama.
Kameka.
Ehe.
Yeah. Sasa nasikia raha usiku nikilala na kashika kana kama ka lollipop, ka lollipop.
Unasema?
Sio kubwa kama ya nani Githaiga.
Ka lollipop kadogo. Si kubwa kama Githaiga, but ni
Ala.
Ah.
yani ni kama kadogo hivi, yani unaweza kakacheza juu ya kafuri kako hivi kamen ka soft.
Eh? Ah ah.
Nakwambia
Oh.
Eh?
kanasimamaga once in a while.
Ala.
I love it.
Eh. Eh, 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 eh.
Yaani
Ehe, chatotora inaweza kukutotora.
Ndo hivyo majirani, Sandra kutoka Germany anaambia wanawake wote ambao walikuwa wakimnyonya kinembe wajiandae kuwa ritani hii, safari hii yeye ataenda kuwadinya kwa sababu amechoka kuingizwa vidole na asimwagishwe. Ndipo alipoamua kwenda Taki na kwenda kuondoa kinembe, majirani akaamua kuweka tarimbo au semenya. Kwao ni mwendo wa kuwadinya kama kuwadinya. Hayo si maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya Sandra. Majirani, tukiendelea ghafla bin vu, baada ya muda mrefu, baada ya mambo mengi ambayo yanaendelea kwa mtandao, rafiki yetu Ambilikimo Masapile au unaweza ukamwita Hana Benta, baada ya marafiki kumkimbia na kumwona si wa maana kwenye maisha yao, ameamua kuwajibu na kuambia kwamba nyinyi si chochote kwenye maisha yangu, nimemchagua kuwa na Maiman, Maiman, Maiman. Maiman ndio atakayenizika. Marafiki nyinyi mlikuwa mkiniharibia siku, mlikuwa mkikopa pesa kwangu, kwanza mnanuka jasho. Hana Benta hakuachia hapo majirani, aliendelea kuwakanyaga na kuambia kwamba hahitaji rafiki kwenye maisha yake, bali anahitaji Maiman, Maiman, Maiman. Woto woto, naomba umlete Hana Benta afikishe ujumbe kwa wahusika. Thank you.
Una rafiki juu ya Samira na sitaki hata mmoja.
ameramba
Let them go and fuck themselves.
Kumbe unaongeaga uchafu
Nahitaji marafiki wanisaidie na nini? So far nini wamenisaidia na wao wenye nimekuwa na wao?
Eh?
So far juu nimekuwa na wao wamenisaidia na nini?
Eh?
Nini umeona imeongezeka kwa maisha yangu?
Unakuanga na kiburi.
Eh?
Na sasa juu sina marafiki nini imepungua?
Eh?
Hakuna kitu imepungua, hakuna kitu imeongezeka. So I don't think I need them.
Really?
That was the best decision that I ever made.
Eh?
To be with my man.
Eh?
Yes.
My man.
Sina marafiki, hakuna kitu imepungua. Nilikuwa na marafiki, hakuna kitu iliongezeka. Hakuna nothing.
Eh?
So mtu akae peke yake. Hata ukiwa peke yako una glow, unakuwa tu like unafunguka tu akili.
Eh? Ala. Hana Benta, naomba urudie ujumbe kwa sababu hawajaelewa. Funguka mama, funguka.
Ila sitaki hata mmoja.
Eh.
Let them go and fuck themselves.
Aya.
Kumbe unaongeaga uchafu.
Nahitaji marafiki wanisaidie na nini? So far nini wamenisaidia na wao wenye nimekuwa na wao?
Eh?
So far juu nimekuwa na wao wamenisaidia na nini? Nini umeona imeongezeka kwa
Nashangaa.
Unakuanga na kiburi.
maisha yangu?
Eh.
Na sasa juu sina marafiki nini imepungua?
Sielewi.
Hakuna kitu imepungua, hakuna kitu imeongezeka. So I don't think I need them.
Umerogwa.
That was the best decision that I ever made.
Eh? Eh?
To be with my man.
Tapuru guys.
Yes.
Tuna hang tapuru.
Sina marafiki, hakuna kitu imepungua.
Eh?
Nilikuwa na marafiki, hakuna kitu iliongezeka. Hakuna nothing.
Eh?
So mtu akae peke yake. Hata ukiwa peke yako una glow, unakuwa tu like unafunguka tu akili.
Mama yangu we. Hivyo ndivyo Hannah Benta ameamua kuambia kina Sherin Gabriela chini ya maji hapo, akiambia marafiki zake wakina Trisha wakiwa humo, wakina Julie, wakina nani, Maro Kombe, Olundi, Pierre Meru, wote akawajumlisha, akaambia nendeni mkiendaga, mimi nitabaki na maimani, maimani, maimani. Yaani mambo ni mengi majirani, masando machache. Haya, Ghafla bin Vu, naomba muweze kuweka masikio, tulete matangazo ndani ya studio. Woto woto, leta matangazo ndani ya studio kwa wahusika ambao wametupatia matangazo. Thank you.
Saba za rafiki ambaye anastahili, na hizi hapa ndo sifa saba za rafiki ambaye anastahili kuitwa best friend. Kama una rafiki ambaye ana sifa hizi saba nitakazokutajia, usimwache, kwa sababu duniani kwa sasa hivi ni vigumu sana kupata rafiki wa aina hii. Na sifa ya kwanza ya huyu mwamba, ukipatwa na tatizo, swali lake la kwanza huwa ni tutafanyaje au tunafanyaje, na sio utafanyaje.
Yes.
Na sifa ya pili ya rafiki wa aina hii, huwa yuko tayari kukusikiliza hata kama bado hana solution. Na sifa ya tatu ya rafiki wa aina hii ni kukusemea vizuri sehemu ambazo wewe haupo. Na sifa ya nne ya rafiki wa aina hii, huwa anakukosoa kwa upendo bila ya kukuvunjia heshima.
Yes.
Na sifa ya tano ya rafiki wa aina hii, huyu ni mtu ambaye huwa anafurahia sana mafanikio yako na hawezi kukaa kimya akiona unafanikiwa, huwa lazima akupongeze.
Yes.
Na sifa ya sita ya rafiki wa aina hii, ukianguka huwa akucheki, ukianguka anakaa chini na wewe anamuomba Mungu pamoja na wewe.
Yes.
Na sifa ya saba ni mtu ambaye huwa anakutafuta hata kama hakuna maslahi kati yenu.
Majirani, majirani popote mlipo duniani, hayo ni matangazo kutoka ndani ya studio ya kukuelewesha jirani, wewe rafiki wa kweli kwenye maisha yako ni yupi? Rafiki wa kweli utamjuaje kwenye maisha yako? Utajuaje kwamba urafiki hana uadui na wewe, hana chuki na roho mbaya katika maisha yako? Studio warejeshe majirani hilo tangazo, waweze kujikwamua, waweze kujitambua, waweze kujua ni nani rafiki, nani adui. Play the video please.
Na hizi hapa ndo sifa saba za rafiki ambaye anastahili kuitwa best friend. Kama una rafiki ambaye ana sifa hizi saba nitakazokutajia, usimwache, kwa sababu duniani kwa sasa hivi ni vigumu sana kupata rafiki wa aina hii. Na sifa ya kwanza ya huyu mwamba, ukipatwa na tatizo, swali lake la kwanza huwa ni tutafanyaje au tunafanyaje, na sio utafanyaje. Na sifa ya pili ya rafiki wa aina hii, huwa yuko tayari kukusikiliza hata kama bado hana solution. Na sifa ya tatu ya rafiki wa aina hii ni kukusemea vizuri sehemu ambazo wewe haupo. Na sifa ya nne ya rafiki wa aina hii, huwa anakukosoa kwa upendo bila ya kukuvunjia heshima.
Yes.
Na sifa ya tano ya rafiki wa aina hii, huyu ni mtu ambaye huwa anafurahia sana mafanikio yako na hawezi kukaa kimya akiona unafanikiwa, huwa lazima akupongeze. Na sifa ya sita ya rafiki wa aina hii, ukianguka huwa akucheki, ukianguka anakaa chini na wewe anamuomba Mungu pamoja na wewe. Na sifa ya saba ni mtu ambaye huwa anakutafuta hata kama hakuna maslahi kati yenu.
Asante sana DJ Wotowoto kwa matangazo kutoka ndani ya studio na namna kunavyoenda. Ghafla bin vu majirani, katika kupitapita kwangu ghafla nikamkuta mpasuka macho, ukipenda mwite Mwiti the original, akaamua kumpepeta Chupi Kitenge, mavuzi msokoto, nyanya mzee, shetani, mbuzi wa bluu. Hapo hapo aitwaye Mwiti atueleza kinaga ubaga kwa nini nyanya mzee Chupi Kitenge atukana dini ya Kiislamu mara kwa mara. Mwiti, chukua mic utueleze kwa nini Chupi Kinesh, Chupi Kitenge, kwa nini huwa anatukana, anaingilia dini ya Kiislamu na tunamuacha. Tupe reason, kwa sababu wewe ndiye unayemjua. Woto woto, karibisha Mwiti ndani ya studio atupe ukweli wa mambo. Thank you.
Nini? Tukana Uislamu. Niwaambie kwa nini?
Sisi Waislamu hatujatu ametutukana.
No, mimi nasema tu sikwambii wewe bibi.
Ngoja kwanza pia ongee, ongea.
Okay, ongea Mwiti.
Unajua kwa nini anatukana Waislamu? Si Juliana Rose ni nguruwe. Si ni Juliana.
Unaona kwa nini anatukana, anakuja kutukana dini nzima. Hawezi hata respect dini ya watu. Unadhani kwa anazunguka akitukana dini ya wenyewe left, right and center, hana heshima hata kidogo. Na unakuja hata mna niwaambie kwa nini tukana Uislamu, niwaambie kwa nini.
Rudia.
Sisi Waislamu ametutukana.
Ah, no, mimi nasema tu, mimi sikwambii wewe Misti.
Ngoja kwanza pia aongee, ongea.
Okay, ongea Mwiti.
Unajua kwa nini anatukana Waislamu? Si Juliana Rose ni nguruwe. Si ni Juliana. Kwani unaona kwa nini anatukana, anakuja kutukana dini nzima. Hawezi hata respect dini ya watu. Unadhani kwa anazunguka akitukana dini ya wenyewe left, right and center, hana heshima hata kidogo.
I wonder.
Na unakuja hata tunampea platform ati tunamsikiza. Yeye ni nguruwe.
Ana bahati mimi siko hapa ndio angepanda hapa.
Wewe nani, Paris, toka chai, usikubali kuwekwa chai.
Ehe.
Toka chai.
Nilimwona hata ana nini ana aibu anatukana dini.
Usikubali kuingia chai, kaa hapa, you are in a safe, hapo uko safe. Usiende kwingine. Usitoke, you are safe, I'm
Niko safe hapa.
Yeah.
protecting. Mimi na nimekupa moderator, mtu ukiona mtu baya piga bloki.
Yeah, kwani unadhani si yule Suga Shambi alimwambia ukweli? Si yani ile nini ile ngiri ile nini? Inaitwa ile ya msituni, warthog. Yes, ni hiyo. Kwani unadhani kwa nini hawezi ni mapepo ziko kila mahali. Hawezi respect dini hata kidogo. Juu mapepo ziko ndani yake, mapepo zenye Yesu alirushia ile nini. Ziko ndani yake katika jina la Yesu. Riswa.
Amen, amen.
Si ndio?
Riswa.
Kwani mnamuogopa? Kwani mnamuogopa Misti?
Nashangaa.
Mimi siogopi mtu, naogopa Mungu.
Diana Rose, nikwambie Diana Rose ni bully.
Mimi naogopa Mungu na tumbo langu, naogopa Mungu na tumbo langu, siogopi binadamu yote, hata mume wangu mwenyewe simuogopi.
Pia ana deserve kutukanwa. Diana Rose is a big bully on this platform na anafaa kuchambwa, acharazwe adidi. Kwani alididi? Even I, she's a big bully. Ana kama say she was about to bully Gathaga. Ni venye Gathaga ni mpole hata anamuogopa.
No, hakuwa na okay, hapo upande huo okay. Mimi amesema amekuja kutetea ndugu yake, lakini mimi nikamtetea Gadaga, ashakuwa anakuja hapa hata kabla wameachana na Samira, alikuwa akija hapa kwangu.
Yeah, lakini acha nikuulize, kwani yeye ni nani ndo anakuja kumquestion ati anafanya nini hapa?
Yake imeanza.
Yeye ni nani? Like this is your life.
Amemwambia hivyo, unajua mimi niko kiroro hapa, hata sisikii maswali mengi.
Yeah, imagine this is your life. Imagine alikuwa anakuja kumquestion like ni kama hana right ya kukua hapa.
I wonder.
Amesema niko na mwanaume na hii miaka yangu. Kwani nikiwa 22 sifai kuwa na mwanaume?
Na si pia atafute, yako 60 atafute pia wake.
Nitakuja kuwa na mimi.
Kwani kuna
Ye kama alikosa achane na mimi. Mimi kama nafuatwa hivyo ndio hivyo.
si pia atafute wake mkweli ni. Wewe hata wewe uko na wacha nikwambie Gathaga, you are very young. Samira amekuacha sasa hivi utapata mwingine kesho.
Ako 22, Gadaga ako 22 guys. 22 years old.
Utapata mwingine kesho, kesho mwingine akuache pia upate mwingine. Like you are very young and very pretty.
Gadaga nimekuambia you are so beautiful, very young, very beautiful.
You told me I deserve better than that one and it's true.
Exactly.
Yeah, kwani na sikwambie kitu yote.
Asante sana DJ Wotowoto kwa tangazo maalumu au kwa habari kamili kutoka kwa Mwiti aka Mpasuka Macho, akitueleza za ndani kabisa kwa nini Chupikineshi hutusi mambo ya dini na kutuambia kwamba kwa sababu yeye ni nguruwe. Basi kwa hiyo tunaomba utuletee nyimbo ya kitaifa Nguruwe Pita Sina Mkuki Mie. DJ Wotowoto, leta ngoma. Thank you. Karibisha na Benta na Kioi.
Pia wacha kujifanya mjinga.
Unaongeanga na kunyamazia, utakanyangana nalo.
Unasikia? Wacha ukanyanga, unakanyanga nani kiwete wewe?
Sikuogopi Peter. Wewe unadhani kuogopa?
Unakanyanga nani?
Kapu.
Kiwete wa akili.
Wewe sikuogopi.
Wewe ni kiwete wa akili anapenda.
Unaongea tu macho wakati unakunyamazia ndani ni wajinga.
Mea akili, enda lea mtoto.
Kwenda huko ukae mboro na ujaze mboro kwa suruali na uko obsessed na sisi.
Mungu ndiye alikupea, Mungu ndiye alikupea mtoto, hata akue kilema, akue kiwete ni wako.
Kwenda huko unakulanga watoto. Unataka ndio watoto hapa juu unakulanga watoto huko wewe, ghasia wewe.
Umesikia Mr. Kaswende? Bado unasambaratisha Kaswende Nairobi yote.
Mtu adhani nakuogopa. Na nitasambazia hadi babako.
Unataka kubarikiwa hii Nairobi yote na Kaswende.
Nitaletea hadi babako. Babako nitamletea hiyo kaswede.
Anapenda ni mara ya tatu unatibiwa Kaswende. Siku nyingine ulitibiwa na rafiki yako mwanaume.
Niwaletee bibi yako wadinyane vizuri na babako.
Wiki mzima kwa nyumba kwa sababu ya kunuka tu bado.
Sikuogopi. Nitadinywa vizuri kuma ni yangu.
Anapenda.
Kuma nitapeana vile nataka.
Sitaki izunguke kama ya ng'ombe ikizaa. Madam Kaswende.
Kuma venye nataka nitapeana.
Si utazunguka
Baada ya hapa nitawapa reason kwa nini Peter Kioi na Anabenta wanapigana. Ndio maana nimewaletea kwanza hii msikilize. Tukitoka hapo nawapa next. Msinifundishe kazi yangu. Thank you.
Yangu, nikitaka nitapeana bure, nitapeana bure.
sasa dunia uchoke. Anapenda si uende ulie uende ulee watoto.
Siendi stress. Wewe kwanza uweke meno straight.
Uende ulee mtoto tu utulie.
Nitamlea kama ni babako alinidinya akanipea mimba.
Umesikia?
Haya basi.
Wacha kusema una babangu ama mamangu, because sijaambia mama yako, sijaambia babako.
Unadhani nakuogopi mimi? Sikuogopi.
Lakini nakwambia wacha kuogopa
Mimi sikuogopi.
Jukumu ya kulea mtoto wako hata kama ni kilema.
Wewe ndio ulinidinya.
Umesikia?
Ulishanidinya.
Ulidinywa na mwalimu wa primary school.
Wani mimi mwalimu wa high school, nilidinywa hadi na aje?
Head teacher.
Nimedinywa na kila mtu, hadi pusi yangu imepitia kila mtu.
Ukasambaratisha boma ya mtu. OCS sasa pale jua.
Nimedinywa hadi umesahau uambie nimedinywa na kila mtu.
Hapa Twitter umeacha mnuko.
As long as kuma ni yangu.
Hapa Twitter umeacha mnuko tupu.
Kuma ni yangu, nitapeana vile nataka.
Yote imeharibika juu yako.
Kama kuma yangu ya kuhusu nini?
Umesikia?
Kuma yangu ya kuhusu nini wewe Peter Kioi?
Anabenta, wacha kuuza kitu basi. Kuna malaya wako expensive.
Wewe ukitaka kupeana nyuma yani
Usikie malaya
ukitaka kupeana nyuma yani husu nini? Tupeane nyuma pole pole kama baba shaini dinya ndio nitatoa mimba. Lakini nikitaka toa mimba ya mwanaume wangu nitatoa vile nataka. Enda ukadinya bwanako mwanamke wako hiyo makende inanuka. Huyu mwanaume anakuanga obsessed sana na mimi. Ukiamka ni Hana, jioni ni Hana, umbo wewe gasia. Nadhani nakuogopa. Kila saa unakuja hapo unanitukana na kunyamazia. Umbo wewe takataka kasia wewe. Sikuogopi.
For 2 months.
Umbo wewe for 2 months unanifungulia chai. Na kinanga nikimnyamazia na kama mimi ni mtu. Tutapelekana na wewe vile inafaa. Umbo wewe. Mpandishe, rudisha yeye hapa juu.
Tapuru.
Mrudishe hapa juu ama mtumie dawa nunue bundles.
Nani amemjua?
Mtumie.
Nano hajadropiwa, nadhani ni network.
Umbwa, pandisheni yeye. Anadhani namnyamazia lakini nadhani ananifanyanga pandisha yeye.
Network yake nimemtumia request. Hapa kwa BP hapa mnatacharazana vilivyo.
Tapuru.
Pandisha yeye umbwa anakuwa obsessed na mimi kila Huyu Peter anataka kunitoshanisha na kila mtu.
Hapa kwangu sishukishi mtu, mnacharazana mpaka mnamaliza.
Anaamka sijui anasema stories za Trisha. Kesho yake Msudi. Kesho yake sijui swimming pool. Kuma sini yangu. Nikitaka kudinya nikitaka kufungulia mtu kuma, kuma ni yangu. Kama mimi natumia kuma kulipa bili zangu, awache nilipe kuma na bili na kuma
Ameniambia hivi anapenda atakuja. Haya nawe.
Wewe nanyi mamoderator nani mmepandisha hapa sasa?
yangu.
Kuna mtu amepandishwa hapa si nani?
Rudisheni huyo Peter Kioi. Mimi simuogopi.
Ah, okay.
Nashindana ni mind your own F business.
Haya, mwene ikipita sio rudi. Rudi Kioi.
Peter anashughulikanga sana na maisha ya moyo yangu sana.
Pita anarudi. Umetere mama ni nini?
Hakuna maisha Peter inamumanga kama yangu.
Na Pita nimemwinvite.
Badala ashughulike adinya bibi yake, anakuja kushughulika na maisha yangu.
Atarudi nini? Bado limeisha. Anarudi.
Mrudishe. Kama kuna mtu akona namba yake ampigie, mimi simuogopi.
Ni bundle imeisha. Nimemwinvite.
Mtumie dawa nunue bundles huko eh. Nani akona namba yake andike hapa?
Anarudi baby, anarudi.
Mrudishe.
Peter, thank you.
Nimekuwa nikimnyamazia na mimi ni mjinga. Umbwa yeye.
Misi uliona vile
Nimenyamaza, nimekuwa tutatukana na hii TikTok. Mimi nadhani unaongeanga na kunyamazia.
na nimekuambia wacha.
Majirani, ndivyo kulivyoenda kati ya Anabenta na huyo aitwaye Peter Kioi, lakini ghafla bin vu, majirani, Peter Kioi amekuja akijibu, akitoa reason why ataendelea kumkanyaga Hannah Benta. Anadai kwamba majirani, Hannah Benta aliwahi kumharibia biashara au aliwahi kumharibia mambo ya hapa na hapa ya kumwingizia pesa. Ndio maana Peter Kioi anadai kwamba atamkanyaga Hannah Benta mpaka apate depression. Majirani, mleteni Peter Kioi atueleze yaliyomo moyoni mwake. Thank you, very important.
Few people do not understand why I attack Anabenta. Anabenta made me lose a job
How? Tell us.
because of gossip. Kwenda kuongea nyuma ya tent. Sitaki kuongea hiyo story, lakini nitahakikisha nitampea depression.
Funguka. Funguka, funguka, tusijali.
Let me tell you the truth. Kwa nini all of a sudden block that idiot?
Which one?
Kwa nini all of a sudden ndio nimeturn nikakuwa mjinga, nikaanza vita, nikaanza. Don't you see there is something that iko? Kwani niulize, nyinyi unaweza amka tu asubuhi you attack someone for nothing?
No. Must be the reason.
Nauliza swali, hata kama ni wewe mwenye uko hapo.
Funguka.
Can you wake up in the morning and attack someone with no reason, like no apparent reason?
Haiwezekani. Funguka. Tuambie.
There must be something, and that thing ni atakuja kuisema.
Yes.
Because it is someone who told me na akanipatia an evidence. Sasa nikajua kitu moja. I will attack her till she says the truth.
Mama yangu we.
I swear before God, I swear before God, I cannot attack someone for nothing. I cannot attack someone for nothing. Natamani house tour inakuwa kidogo tu, it's a very simple room. Yeah, it's one bed sitter, period. Hivyo. I swear before God, I swear before God. Mungu aliye mbinguni anajua. I am not attacking someone because
DJ Woto Woto, subirisha kidogo. Olundu Meru, wewe unaniandikia mara kwa mara. Unachomeka, TV inachomeka, mkunduo. Inachomeka ya kwako. Umekuja kunywa chai, umekuja kufocus na maisha ya watu. Na ukionyeshwa makende je? Nikiamua kukuonyesha makende hapa itakuwaje? Ikiwa kuona moto unawaka kwa TV, una kazi ya kuandika TV inachomeka. Sasa ngoja nikuonyeshe mavuzi ndo useme kwamba nyege zinakuuma. Takataka. Wewe Woto woto, endelea. Thank you.
They never committed anything to me. Mungu wa mbinguni anajua. I have a reason to attack that idiot.
Funguka.
Na she better not meet me soon.
Ehe.
Okay.
Ni mwaka.
I swear before God.
Wewe acha kushindia hivyo.
Ah, ah.
Na nini?
Shika.
Funguka.
Nipatie. Nipatie fork. Ama kisu. Nipatie fork ama kisu. Because really?
Una yafunguki.
Thank you. Okay.
Ehe.
Hebu kuja nikupime mkono yako.
Kuna huyu kadogo.
Majirani, majirani popote mlipo, huyo ni Peter Kioi akisema kwamba ataendelea kupigana vita za chini ya maji na juu ya maji mpaka rafiki yake wa zamani ambaye ni Hannah Benta apate depression, eti kwa sababu aliwahi kumharibia biashara kwa sababu ya umbea wa chini ya maji. Majirani, mambo ni mengi, masando machache. Naomba wotowoto popote ulipo, nipe nyimbo ya kuniingiza kwenye mudi kidogo. Thank you. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Majirani, ghafla bin vu, mwanamke mmoja aitwaye Recho Otuoma akiwa na rafiki yake Bansi kutoka Dubai, huku amerudi wakiongea Kiarabu, halwa halwa, kaifa halukum habibi come to Dubai. Nikajiuliza majirani, what's happen? What's happen kati ya Recho Otuoma na Bansi baada ya kutoka Dubai na kuja wakiongea Kiarabu fluent kizuri, habibi come to Dubai, mashallah mashallah. Ghafla bin vu akaingia mwanamume mmoja aitwaye Mapua Kubwa, ukipenda mwite Kadoti, akaanza kuwaletea mshenee what happened yeye ambapo walipokuwa Dubai. Naomba ukaribishe wotowoto hiyo habari, huku Recho Otuoma na rafiki yake Bansi huku wakisikiliza, lakini wanacheka kidubai Dubai zaidi. Thank you so much.
Anyway,
Shikanisha kitu, sisi hatujui kitu.
nasema when you are away tulikuwa na mambo. Anabenta alituletea information.
Tofauti.
Umesikia? Anabenta alituletea when you are away, Rachel Bansi, Anabenta alituletea information ati alikutana na Kioi.
Eh?
So kukutana Kioi, alikaa karibu na Kioi, anasikia harufu imetoka chini ya trosa.
Eh?
Kumbe Kioi haoshi makende.
Eh?
Eh? Nasikia alichukua chupi ya bebu wake akajipangusa nao after munyandusi na hakuoga.
Eh?
Hmm?
Aha.
Walai alichukua hiyo ndio chenye nakuja kuambia mko aje, you guys look beautiful. Eh? Habari zenu. Si umejua mimi mtu wa chai lazima niwaletee latest. Hmm? Si kwa ubaya.
Nini ingine latest? No comment.
Ingine the last wife of Samira alitoroka, chai tumekunywa. Hmm?
Alienda wapi?
Nasikia Samira alibroke, alikuja kutangaza. Samira alikuwa anampeka kwa jaribu ndiye atoke.
Eh?
Samira alikuwa anasema alijifanya anapiga simu ati mtu amkope do ndiye atoke.
Thank you mama.
Gharama ilimlemea.
Kapuru guys.
Hmm? Ya, hiyo ndio tumekuwa nao kwa hii siku mlikuwa mnini Dubai.
Ah, ah.
Sori ya Makende, Kioi ya hosi Makende. Nasikia harufu inatoka chini ya trouser yake.
Eh?
Eh? So
Eh?
lakini you guys umerudi, tunashukuru Mungu.
Thank you Sheikh Smua. Thank you for the good job.
Basi umeletea
Mi kitu nilisikia, mi kitu niliona ni wimbo ulitolewa. Ile wimbo yako.
wimbo ilitolewa. Wimbo imetolewa after wimbo imetolewa, alafu hiyo story ya kuosa Mungu yangu halali.
Asante sana Recho Otuoma kwa kumwambia kalbu kalbu, usiniingize kwenye vita zenu, nachojua ulitolewa wimbo wa Kadoti Kadoti. DJ Wotowoto popote ulipo, tunaomba uweze kutupigia nyimbo ya Kadoti Kadoti ambayo Recho alisikiliza akiwa Dubai, akisikia habibi come to Dubai.
Majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masando machache. Iliibuka vita ya mtanange, vita ambayo si ya kawaida, ambapo the client aka Cindy alipoanza kunyimwa unyumba au kupewa utamu usiku wa manane. Ikumbuke kwamba majirani, Cindy ana mimba ya mwezi mmoja na siku 8. Alipata mimba mwezi uliopita na siku 8 zilizopita. Majirani, ghafla bin vu akiwa na mpenzi wake King Master usiku wa manane wakibembelezana, ingiza hapa toa, walianza kupigana vita baada ya King Master kugundua kwamba kuna picha za kinembe kwenye simu, huku pia King Master pia amegundulika kwamba ana picha za tarimbo kwenye simu yake. Vita ilikuwa kubwa, nilikimbia kimbikimbi kwenda kuambia itoshe kuwa hapo, msije mkaua mtoto ndani ya tumbo, kwa sababu ninajua madhara yake. DJ Otowoto wakaribishe client wangu waweze kuongea. Otowoto wakaribishe.
Kuma yangu sio mboro ya wana na
Makende yangu kwa simu yako. Umeiona makende yangu kwa simu yangu ama?
usinijibu.
Makende yangu umeiona kwa simu yangu?
Usinipige kwangu King.
Kaa hapa chini.
Usinipige.
Si ukae hapo chini kwanza.
Ukae kwangu huwezi niletea ujinga.
Kaa hapa. Kaa hapo chini.
Umbwa.
In fact guys, kuma yake bado iko kwa simu alirekodi. Mimi makende yangu iko kwa simu yangu.
Kuma yangu iko kwa simu yangu.
Inafanya nini? Inafanya nini?
Kuma yangu iko kwa simu yangu.
Makende yangu iko kwa simu yangu. Umeiona makende yangu kwa simu yangu?
Ndio na iko.
Iko wapi?
Iko.
Leta makende yangu nimerekodi kwa simu yangu, penye umerekodi yako. Leta tuone.
Unajua umemwaga pombe yangu.
Si wewe ndio umemwaga?
Unajua utanunua hii pombe.
Kuma yake bado kwa simu yako amerekodi. Unatumia nani?
Unapigana na mimi kwangu. Hauna hata aibu.
Kaa hapo chini.
Hauna adabu, si ndio?
Unaonaga mimi ndio mbaya.
Una
Kuma hata unipige na glass na kuambia ukweli. Kuma yako inafanya nini kwa simu yangu?
kuma
Hey, ni hivyo.
Unatumia kina nani?
na kuma ya wa mama inafanya
Umaiona makende yangu kwa simu yangu mimi?
Cindy, enough.
kuma ya wa mama inafanya nini?
Hapana Cindy,
Umaiona makende yangu kwa simu?
Unajua hiyo TV ni pesa ngapi?
usimuumize.
Hiyo TV ni pesa ngapi?
King Master, rudi basi huko jikoni.
I don't care. Hizi vitu kwa simu.
Pole, nimekuita.
Hizi ni vitu za nini wewe unanipiga?
Cindy, that's it.
Nakuuliza,
Unanipiga na hizi vitu wewe.
toka
Enough. Cindy, ni hivyo.
Sasa kunipigia kelele.
my house.
Ongea na watu wako.
This is my house.
Nonsense.
My house idiot.
Hey, huyo ni King Master amesema nonsense.
Umeweka simu yako kuma yako kwa simu yako. What are you telling me?
Kuma ya mama inafanya nini?
King,
What are you telling me?
King, wewe acha kubishana wewe.
Kuma ya mama inafanya nini kwa simu yako? Hii ni TV yangu, TV yangu, TV yangu ya
Unataka kuniambia?
Hapana, usigonge we.
200,000 mbwa. TV yangu.
Cindy, ni hivyo.
Unataka kuniambia nini?
Unataka kunipasulia TV?
King, ah ah.
Pasua TV yangu wewe.
Wanauana.
Kaa hapo peke yako.
Cindy,
Unajua hii TV nanunua kwenu.
Kwani TV watu wanakula?
Unajua hii nanunua kwenu mbwa.
Wewe ndio umekuwa kwanza kuwa na TV.
King Master, rudi jikoni. Ah ah. King Master ni
Unajua hii TV nanunua kwenu mbwa hii.
Unanipigia kelele wewe.
usivunje.
Kwani TV ni nini? TV ni vitu za kitambo zinaisha.
Jaribu pasua.
Kwani unadhani mimi sikuwa na TV?
Ndio nakwambia enda ununue yako.
We King, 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 wacha kubishana.
Tena sikuchini TV.
King, rudi jikoni.
Hata TV ni hata saa haina maana.
Cheza
Unaniambia nini?
King, King,
na live goal, cheza na live goal hapo jirani, malizia.
Toka kwangu.
King Master ni hivyo, rudi jikoni.
Unapishana mimi na umenikosea, si ndio? Kuma yangu sio.
Majirani, ndivyo kulivyoenda, mambo yalikuwa ni mengi baada ya fumanizi nzito. Samanini sana majirani, ikiwa sikuwaambia mvae earphone, kwa sababu ndivyo kunavyoenda. Umebant, Mungu akubariki sana sana. Ndivyo kulivyoenda majirani, ghafla bin vu. Habari moja kutoka kwa mama mkwe au mama mkwe wa Diana Rose amua kujitokeza na kuongea uchungu moyoni, na siyo yote. Mama mkwe wa Diana Rose aitwaye Mama Kuku aka Mama Heng ameamua kusema kwamba Diana alizaa na mtoto wake, kwa hiyo anataka justice ya mtoto wake ambao anatukanwa kwa mtandao. Kwa hiyo mama mkwe, Mama Kuku, chukua mic utueleweshe Chupi Kitenge ni kitu gani alikufanya wewe kama mzazi. Hii dunia ina mambo hii jamani.
Mwana mama mkwe wa Diana Rose, tumehuzunika sana kuleta wachukuu wangu kwa mtandao, kuleta kijana yangu aliyekufa akasikwa wakati wa COVID kwa mtandao. Mungu anawaona nyinyi watu, mmetusi wachukuu wangu, mmetusi kijana yangu, mmetusi bibi ya mtoto wangu akiwa huko Amerika, lakini Mungu atanipigania mimi kama mama. Tuko hapa na watoto wangu wengine tunaomboleza. Jii maneno Ngumu sana. Tunasikia mwanamke mwenye anaitwa Rachel Otuoma ametusi kijana yangu. Mi mama ya Diana Rose nimekasirika sana sana, na naomba Mungu anayeomba mimi, huyu Mungu atafanya maneno kwa Rachel, huyo mwenye anaitwa Rachel Otuoma, kwa kutusi kijana yangu. Alikufa miaka mingi. Kama mimi mama ninahuzunika, kwa nini wewe unatusi kijana yangu na wewe ni mwanamke kama mimi Rachel?
Hey Mungu, hii ni nini inaendelea katika hii dunia? Mama kuku, huko Belgium vipi? Hamlimi mboga? Mama kuku, nini unanitafuta? Belgium hamlimi mboga hivi? Kwa nini watu wa majuu wengine wenda wazimu hivi jamani? Woto woto, nitafutie nyimbo inaitwa Lambadina, nitafutie haraka sana nyimbo yaitwaye Lambadina. Watu wa Lambadina, mi nimechoka. Mama kuku ni mamake, mama mkwe ya Diana Rose. Lambadina haraka sana tukiendaga. Lambadina, leta ngoma. I'm tired. Kie wenye akili timamu, wenye kuweza kufikiria. Tupate matangazo ndani ya studio woto woto.
Usiruhusu mtu yoyote yule duniani akufanye wewe ujione haufai. Usivumilie dharau. Weka mipaka kwenye maisha yako ili kila mtu ajue ni wapi pa kusimama, na uwe tayari kumpoteza yoyote atakayevuka mipaka uliyoiweka.
Naomba rejelea ujumbe watu wasikie.
Usiruhusu mtu yoyote yule duniani akufanye wewe ujione haufai.
True.
Usivumilie dharau.
Yes.
Weka mipaka kwenye maisha yako ili kila mtu ajue ni wapi pa kusimama, na uwe tayari kumpoteza yoyote atakayevuka mipaka uliyoiweka.
Yes.
Siwezi yaki Bosskhan.
Inabidi niwe na lawyer wa katikati hapo kwa sababu ukitaka tuanze kuongea unaweza ukaninyongesha kabla sijafika huko UK unapoishi, mwisho wa siku nikakosa visa.
Yeah.
Lazima nikuache na mimi nikiwa na nyumba.
Hapana, visa lazima nikutumia kiboskan. Bosskhan akisi unipe miba tu, miba tu ndio nataka.
Mimba nao nitakupa.
Aki, ah, okay.
Age yako kwanza.
Mtoto
Age yako ni age go au age coming?
niko na 26.
Umekaa miaka mingapi huko Ulaya, majuu huko UK?
Miaka 3 sasa.
Sasa miaka 3 kusi bado hata hujapata makaratasi wewe.
Niko na makaratasi, niko na mpaka ID, kila kitu niko nayo Bosskhan, aki Bosskhan.
Hapana. Miaka 3 haitoshi majuu kupata makaratasi.
Hey, mi niko na connection.
Hakuna connection immigration.
Hapa hakuna migration Bosskhan.
Uko UK hamnaga immigration. Kumbe umeoleka. Huyu ni nani?
Hapana, ni mfanyikazi wangu.
Huyo mzungu ndo mfanyakazi wako?
Eh,
Huyo mzungu?
eh.
Wewe, hebu funguka niambie vizuri kama kuja umeme.
Ukweli.
Au uko Saudi?
Hapana, Saudi hapana.
Mbona kama harufu ya nasikia harufu ya Saudi.
Enda hapana. Nilikuwa huko kitambo lakini nilitoka. Haki acheni kuniita kadama, mi si kadama.
Haya. Unaambia nini majirani wote ambao wanakusikiliza hapa?
Majirani. Yani nataka majirani waongee tu na wewe. Unikubali tu.
Ukituma visa nitakuja. Ufanye process.
Okay.
Yeah, niko hapa Zimbabwe. Kazi yangu ni mimi ni mkulima, nalima mahindi, mananasi. Yes.
Sawa Bosskhan, nitashukuru tu. Tutaongea tu, nitakutumia nini invitation. Bora tu nikuone, nataka tu nikuone.
Ah, utaniona na utanichoka. Ni wewe tu. Na mbona wewe una rasta nzuri hazifanani na za ule mwingine ambaye yuko UK, wewe mwingine.
Wapi?
Watu wa UK.
Zangu unajua kuna ringana nini na pesa, kama uko na pesa. Yote ina
Kwa hiyo una pesa.
Pesa niko nazo.
Na mbona umeweka hii nani flag ya nchi gani?
Ya Switzerland. Juu nataka kuenda huko soon.
Unahamia huko?
Yeah.
Emu haustua kidogo, nisitue kidogo nijue kwamba tunaendana vyeo. Unajua lazima unistue kidogo. Unajua mimi niko Zimbabwe, labda inawezekana. Emu nisitue stue kidogo. Tikisa mimi. Tikisa mimi kidogo, niingize nyege za kuja majuu.
House tour nitakuonyesha tu wewe peke yako, achana na hao wengine.
We ni mwongo. Kwa nini unanidanganya?
Hapana BOSSKHAN, siwezi waonyesha hao watu wote. Si niwe nataka. Kweli hawa kwa nini waniambie niwaonyeshe na niwe nataka?
Hawa ni pati ya familia yangu, majirani wako hapa, mimi nawapenda pia, tunapendana.
Hey.
Ni watu wangu, siwezi kuwaficha kitu.
Hapana, hii yangu na wewe tu nitakuonyesha tukiwa na wewe uone kama utawezana na mimi ama hapana.
Okay, flip camera kidogo tu one time.
Hapana.
Sitaki house tour, we flip camera. Sitaki house tour, flip camera kwanza.
Hapana BOSSKHAN, wewe nitakuonyesha tukiwa na wewe.
Ay, asante Karembo, Mungu akubariki sana kwa kunipenda na mimi pia nawapenda. Hata viewers hauna.
Wapi?
Viewers ya kuflip camera.
Nataka kuona.
Hey.
Acha nikuonyeshe basi.
Haya.
Watu, kwa nini watu wana nini? Mtu anaguza wapi?
Anaguza guza hapo hapo.
Si ni hivyo sasa?
Sioni kitu, umefunga kamera.
Hapana BOSSKHAN.
Umefunga kamera, trust me. Fungua kamera.
Kuko hivyo? Kuko hivyo, mi ni tajiri. Sasa wewe tutaongea inbox, tutajua. Okay?
Majirani. Majirani niokoeni. Niokoeni majirani, niokoeni. Nafikiri mumeona.
Beni görüyor mu?
Yanga yanga.
No.
No.
Yanga yanga. Shuka.
Okay.
Okay, shuka kidogo.
Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.